Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekiposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameposti zile video ambazo tumezungumza katika video iliyopita kwamba ameweka video ambazo zinamuonyesha akiwa amevaa boxing glove na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu ambacho ni crucial zaidi kwenye hii video ambayo Harmonize ameiposti, tunataka tuzungumze this time around kuhusiana na caption ambayo ameiweka hapa chini. Bwana, caption ambayo ameiweka Harmonize bwana inahusiana na mambo fulani hivi ambayo ni very sensitive. Unaelewa bwana, katika game ya muziki wa Bongo Flava kile kitu ambacho watu walikuwa wanakizania kwamba kinaweza kikatokea, kweli tunaona kwamba kama vile kwa namna moja au nyingine kinataka kweli kutokea. Jambo lenyewe ni kuhusiana na kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tulishawahi kuzungumza kwamba Harmonize bwana, kuna possibility kupatana kwake na Diamond Platnumz kukasababisha game ya muziki wa Bongo Flava ikapoa, yani ikapooza, ikadorora kwa namna moja au nyingine. Hiyo ndo issue ambayo watu wengi sana walikuwa wanaifikiria kwamba iwapo kama jambo kama hili likitokea, basi moja kwa moja kuna uwezekano likafanya mziki wa Bongo Flava ukapoteza radha kwa namna moja au nyingine, yani kwamba ukaanza kushuka kwa spidi ya hali ya juu. So hicho ndo kitu ambacho watu walikuwa wanakizungumza, na kweli tumeanza kuona kabisa kwamba probably hiyo ni possibility ambayo inaweza ika happen anytime soon, kwa sababu tukiangalia hapa Harmonize mwenyewe amekuja kulizungumzia swala hilo kuhusiana na kwamba huu mziki sasa hivi umeanza kupooza. Sasa hatujajua kwamba sababu haswa ni nini, ni kwamba ushindani umepungua, yale mambo ya hapa na pale ambayo tulikuwa tunayatarajia kati yake yeye na Diamond Platnumz hayapo tena, na ndio maana imepelekea huu mziki kupooza kama mwenyewe Konde anavyosema. Lakini ngoja tucheki hapa yeye mwenyewe alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram leo mara tu baada ya kuweka video ambazo zinaonyesha sneak peek ya behind the scene kuhusiana na video yake ya mziki ambayo inakuja hivi karibuni. Bwana Konde baada ya kuposti hizo video ambazo tumezizungumzia katika past news, ni kwamba hapa akaandika chini kwamba bwana, ushindani kwenye mziki umepungua sana. Umeona Harmonize ameandika hivyo, ambapo hii ni issue ambayo wadau wamekuja kuizungumzia au wameihusisha na suala la yeye kupatana na Diamond Platnumz. Yani issue ya yeye kupatana na Diamond labda kwa namna moja au nyingine imepelekea ushindani kupungua kati yake yeye na Platnumz. So hapa ameandika hivyo mwenyewe kwamba ushindani kwenye mziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it's time. Umeona eh? I think it's time to show the world another part of me, another part of man. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi bwana, ushindani umepungua kwa upande wa wasanii na nguvu nyingi sana imeingia kwenye upande wa media. Yani wasanii wengi sana wamepeleka nguvu zao kwenye upande wa media. Hapa anazungumzia wasanii kama vile Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, watu ambao ndio tunawafahamu hapa Bongo kwamba ndio A-list celebrities, yani ndio wasanii ambao walikuwa na ushindani mkubwa sana. Harmonize walikuwa na ushindani mkubwa sana, yani Alikiba, Diamond na Konde Boy mwenyewe. Lakini sasa hivi wote hao wamepeleka nguvu zote kwenye upande wa media, kwa sababu of course ukiangalia bwana Alikiba, Diamond alifungua media yake ya Wasafi kwa muda mrefu, lakini pia Alikiba naye pia hajabaki nyuma, naye pia ameenda huko huko. Sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Kiba naye ana media yake ambayo inakwenda kwa jina la Crown FM na Crown Television, yani Crown Media kwa ujumla, which means kwamba na yeye naye pia amehamisha upepo, nguvu, akili na ushindani utaendelea kati yake na Diamond Platnumz, lakini kwa kupitia media zao. Umeona bwana, so hiyo ndo issue ambayo sasa hivi watu wameanza kuiona, na hata Harmonize naye pia ameposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaendelea hapa kusema kwamba sasa kwa sasa hivi ameamua kuwaonyesha upande wake mwingine. Umeona eh? Amesema kwamba nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it's time to show the world another part of man, akiwa anamaanisha kwamba huu sasa anaona ni muda mwafaka kabisa yeye kuionyesha dunia upande wake mwingine. I think it's time to show another part of me, another game that I can really play, yani mchezo mwingine ambao nauweza kuucheza. Tag your favorite professional fighter who won at least one belt. Akasema kwamba bwana, mtagi hapa mpiganaji wako professionali ambaye ameshinda hata mkanda mmoja. Akaendelea kwamba please, namaanisha Yani hicho kitu ni kwamba yuko serious, anamaanisha kweli anataka kufanya hilo jambo, anataka aingie kwenye upande wa boxing sasa baada ya mambo yote ambayo ameshayafanya. Tunafahamu kwamba jamaa bwana ana vipaji vingi sana, ni ukiachana na issue ya mziki, kuandika na kuimba, lakini pia vile vile ameonyesha uwezo wake kwamba ana uwezo mkubwa pia hata wa kucheza mpira ambao ndio ilikuwa ndoto yake ya kwanza kabisa, na sasa hivi sasa ameamua kuingia kwenye upande wa boxing. Akasema kwamba bwana, professional with belt, sitaki kesi, let's do 6 round after Ramadan with 100K USD, akiwa anamaanisha kwamba anataka professional fighter. Bwana anataka mpiganaji haswa. Anasema kwamba hilo pambano liandaliwe baada ya mwezi wa Ramadhani na liwe na raundi 6 na mshindi apokee 100,000 za Kimarekani, dola 100,000 za Marekani ambayo ni sawa na kama milioni 230 hivi za Kitanzania. Yani hilo pambano atakayeshinda anachukua milioni 230 za Kitanzania, na hilo pambano litakuwa na raundi 6 na Konde atakuwepo humo ndani. If you can really fight, yani kama kweli unaweza kupigana, start now, donate that money cause after Ramadan I'm dropping global album. Bwana amesema kwamba kama uko tayari fanya hivyo, maana baada ya Ramadhani naachia album nyingine, sitokuwa na time kabisa. Umeona bwana, ameandika hivyo Konde Boy. So Konde bwana ni kama vile ana tease kwamba yuko serious, anataka kweli mpambano. Kwa kama kuna bondia ambaye anajiweza, ambaye ni professional, ambaye ameshawahi kushinda mkanda hata mmoja, yani ana ubingwa hata mmoja, belt ile, basi moja kwa moja waandae hilo pambano. So ni kwamba Konde bwana kweli anaonyesha kama vile yuko serious na hii issue. Umeona bwana? So ni issue ambayo kwa namna moja au nyingine itabidi tu watu kama vipi walichukulie serious ili swala, maybe Konde yuko serious, lakini wengine wanahisi kama vile ni stunt au ni kiki kwa ajili ya kudrop ngoma nyingine, yani kwamba labda kuna possibility kwamba Harmonize anataka kuachia tu ngoma nyingine. Sasa hii yote ni kwa ajili tu ya kutengeneza attention ili aweze kuachia kazi yake, lakini on the other hand ni kwamba inaonekana kwamba Harmonize labda kweli anataka kuingia katika ulimwengu wa boxing. Umeona bwana, so sio idea mbaya, ni kitu kizuri tu kwa sababu tumeshaona ma celebrity wengi tu hata mbele wakina Chris Brown na Soulja Boy walitaka kuzichapa ulingoni. Kwa hiyo sio jambo labda eti litakuwa ndo la kwanza kabisa kutokea hapa Tanzania kwamba kuona celebrity akiingia ulingoni na kuzichapa. Hapana, hivi vitu vishawahi kutokea way back before. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau wengi tu hapa wamekuja ku request. Wamekuja hapa wadau wengi tu kuja ku request nafasi ya kupigana na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna wadau tayari wameshaanza kuzungumzia hilo swala, kama vile Karim Mandonga amesema kwamba anataka kuyabwaga na Harmonize. Yaani anamsubiri Harmonize ulingoni bwana wazichape. Lakini pia vile vile Harmonize ameposti kuhusiana na kitu ambacho Twaha Kiduku ambaye na yeye pia amemkaribisha Konde Boy katika upande wa ngumi vile vile. Unaelewa? Kwa hiyo mambo bwana amekuwa ni mazito kweli kweli. Baada ya Harmonize kutizi kwamba anataka kuzichapa au kupigana, basi moja kwa moja watu wameshaanza kumkaribisha. So hapa kuna page nyingine hapa amekuja ameripoti, ameandika kwamba bwana ushindani kwenye music umepungua sana, alafu akaelezea hapa kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amefunguka kuwa anataka kuonyesha umma kipaji chake kingine upande wa masumbwi, na anamtaka bondia yoyote ambaye ameshawahi kushinda mkanda apande naye ulingoni kwa mpambano wa raundi 6 na kitita cha milioni 230 za Kitanzania kwa bingwa. Umeona bwana. Sasa hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja kuweka comment, ameandika kwamba ushindani upo, sema Makonde anataka ushindani wa chuki, toa ngoma kali na mwingine pia ajibu kwa ngoma kali, na sio ushindani rahi, na sio ushindani huo, ndo ushindani halisi paka wewe. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana wewe ukumbuki, aliwahi kuambiwa na Mwambino ampe mkono washindane. Sasa siku ile Ikulu kampa mkono, ndo maana kazi kwisha tena, hapo hakuna jipya. Kwa mtu amesema bwana tunaanza na kununua okay, kwa mtu amesema bwana sasa kama ushindani umeisha Bongo, ukashindani na Nigeria wakina Burna Boy, si unataka ushindani kaka? Kuna mtu amekuja kumuuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana it's impossible. Okay.
Okay, yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana, watu wako busy na media kaka, mambo ya kupigana na kujibizana mitandaoni hawana. Umeona bwana. So hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo kuhusiana na suala ambalo amelizungumza Harmonize leo. Sasa moja kwa moja nataka na wewe pia utuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.